Imekwenda mahali pengine kabisa, imekuwa kijiji. Kwa hiyo sasa hivi mambo yako wazi, ashukuriwe Mungu. Lakini hii tatizo alipo kwa watoto, tatizo limerudi tena kule kwenye kiwanda kilichomleta mtoto. Wazazi, wakati mwingine kuna mafarakano, kuna matabia mabaya, watoto wanaiga. Nimekuambia wakati mwingine ukienda kwenye sherehe, wakina mama utakuta wamevaa nguo, wamekwenda kumfunda si mwali, wao ndio wanatakiwa wafundwe. Mwisho utaogopa ujue wamevaa nguo kama wamesahau umri wao. Na wako makanisani hao ujue, ukisema wanakasirika. Na wakati huo wanakuita na mchungaji pale pale uangalie mapaja yao, mambo ya hovyo kabisa huyo. Watu wazima, vijana pale wadogo wadogo wanaopiga muziki wanateseka na mihemuko ya watu wazima mama zao juu. Kwa hiyo wakati mwingine huu mmomonyoko umeanzia kwenye familia, ngazi ya familia, nilivyosema mmomonyoko wa jamii, mpaka watoto wa mtu mzima anaweza kutorosha mtoto wala hajali mwanawe kabisa, ni kama mtoto wake. Ni mambo ya mmomonyoko sana. Tunahitaji sana elimu ya malezi, elimu ya familia, lakini tabia za umri. Tunahitaji sana elimu hiyo kuanzia ngazi ya viongozi wa dini kama sisi, tusikae tu kukusanya sadaka, lakini vijana wanaharibikiwa, wanasambaratika. Lakini pia hata yale malezi ya baba na mama ni muhimu sana. Siku hizi kuna watu wana fedha zao, anajua atalea watoto wa kwake peke yake tu, anazalishwa, wanazaa, atalea mwenyewe. Huko ni kujidanganya. Ikitokea bahati mbaya mwanamume amekukimbia, hiyo inakuwa sio shida. Lakini leo unataka kulea mtoto peke yako, wakiingia kwenye bareo na kudharau tu. Kama wasichana wanakuona kama mwanamke mwenzao, kama wavulana watakuona kama mwanamke wao. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo lipo kwenye ngazi huku kiwanda. Mtoto ni bidhaa ameletwa duniani, kuna kiwanda kilichomleta familia. Hiyo hauwezi kukwepa hiyo. Lakini pia watoto wanaweza kuwa na kitu chake. Tunasema naye hatuchoki kwenye maisha. Kumuelekeza, tunapata nafasi ya kuzungumza naye. Huo tunakoiga wa magharibi, wenzetu wanalea watoto wao wenyewe. Baba analea na nini analea na mama. Hata mausigeli kwao ni ngumu kuwapata. Sisi tunawaiga. Unamwachia mtu ana mtoto ndio alee mwanao kila wakati. Ndio unarudi usiku wa manane. Huna muda wa kuzungumza na watoto. Yeye mwenyewe hana mtoto na mwenyewe mtoto hana elimu ya malezi, hana elimu ya familia. Unamwachia ndio kulea mwanao. Unafikiri ndio maendeleo magharibi huo? Wenzetu wameacha hiyo. Wanalea wenyewe watoto wao saizi. Baba anakwenda, anarudi, analea, huyu analea, wote wanalea pamoja. Kifua cha mwanamume ni faraja. Mtoto akilala kwenye kifua cha mwanamume anapewa ujasiri, anapewa faraja. Mapaja ya mwanamke ni heshima. Leo mapaja yako nje. Utafikiri kuna mashindano ya kushindania mapaja. Mambo ya mapepo kabisa, ovyo kabisa. Na watu wako makanisani ukiwaambia ndio wenye hela, hawaji. Wanasema mchungaji mnoko, mnoko. Hawaji. Mchungaji wa kijijini, wa kijijini wapi? Mnatuharibia watoto wetu. Unaenda kwenye sherehe mpaka unakimbia uje. Unaitwa kwenye sherehe mwisho unasema nimefuata nini? Ukigombana hapa wanakuambia huku umefuata nini? Huko si wanawake watupu. Kumbe amekuita wenyewe, amekuingiza kwenye mtego. Wewe unashika maiki unaangalia juu kufundisha mpaka unamaliza. Ukipewa hela yako unakimbia, utafikiri umetoka vitani. Kwa hiyo nafikiri huku kwenye mmomonyoko huku wa familia huku ndio kwenye tabu. Kuliko kuwalaumu vijana, kuliko kuwalaumu watoto, hawa ni wageni. Wewe ujue kwangu mgeni, mimi na miaka 60 na miaka 20, wewe mgeni duniani. Kama ukija kwangu hapa mgeni, hata washroom mpaka nikuonyeshe. Ukienda ovyo utaingia chumbani kwangu. Wewe mgeni, vitu vingi hujui, lakini pia mabadiliko ya ujana, kuna mihemuko, kuna jazba, kuna wasiwasi na hofu ya maisha. Tuwatulize watoto, tupate muda kuzungumza nao. Nyumba za ibada tupate muda. Sio kujenga vitega uchumi tu. Tujenge vitega huduma. Vitega injili. Hawa wapate injili. Hata nikifa leo rafiki yangu, malezi tafsiri yake ni kujenga na kupanda kitu kipya kwa maisha ya mtoto au mtu mzima. Nikidondoka leo sio nikuachie nyumba, nikuachie nini? Ndani ya moyo wako una ujasiri wa kuishi mwenyewe, una uwezo wa kufanya kazi hata ndogo usonge mbele kimaisha. Nikikuachia nyumba uko mvivu utauza. Mvivu utaiuza hiyo nyumba. Nikutengenezee nafasi ya kazi, kumcha Mungu, kutengeneza elimu, kutengeneza afya yako. Hata nikidondoka leo utaishi. Tatizo lipo kwenye kiwanda, ndugu mtangazaji. Kiwanda ile kilichomleta mtoto duniani. Kuna shida kubwa. Wakati mwingine lazima ukubali ya watoto walivyo leo, watoto wetu ndio tulivyo wenyewe. Kama albamu sisi toleo la kwanza au toleo la pili. Toleo la pili lazima liwe na nguvu sana, lina nguvu. Kwa hiyo watoto wetu tunawaona leo ni toleo la pili. Sisi kama albamu toleo la kwanza. Ukienda pembeni ukikubali ya watoto walivyo ndio kama sisi tulivyo, tutapona. Tukijifanya kwamba hatuelewi tutaharibikiwa zaidi. Kwa hiyo kiwanda kilicholeta familia. Kuna watu wanafundisha, anasema akishaingia barehe, akishafika miaka 15, nisikia mtu mmoja anafundisha hivi kwenye kusanyiko kubwa, akishaingia barehe tena sisi haituhusu. Hayo ni maisha ya hatari sana. Kuingia barehe hata nyawa na barehe. Sisi haituhusu. Haituhusu vipi? Haituhusu sisi bado hawa mtoto kwa mama hakui au kwa wazazi bado anahitaji maelekezo.
Hata akioa anahitaji maelekezo. Lakini tumewaacha waliooana, shauri lao wenyewe, sisi haituhusu. Tumewaunganisha bado vijana, kuna mihemuko mingi, kuna wasiwasi na hofu kubwa kwao, kuna maswali 39 ujanani, wanahitaji kuelekezwa vizuri. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa, tunahitaji sana kuwaelekeza, tutafute muda. Hata kama tunabanwa na kazi, tutafute muda. Lakini pia kuna malezi wajibu. Sio malezi telekezi, umekula, umelala. Basi hayo malezi telekezi. Tafuta malezi wajibu. Mtoto ajue kufanya kazi. Unampa wajibu wa kusimamia umeme, unampa wajibu wa kufungua milango. Ajue akiamka asubuhi ana wajibu wa namna fulani. Unampa wajibu wa kuangalia chakula wiki nzima. Kama umeisha mchele basi mnalala hivyo hivyo bila kula, mnakoroga uji. Kesho atakumbuka. Malezi wajibu, malezi shirikishi tunazungumza nao. Sio malezi telekezi, malezi ya kimla, ya ukali tu na ukorofi. Mtoto akwambii. Akipata mtu ambaye anamwambia shida yake, akimsikiliza anamsomba, anaondoka naye. Baba uko mkali kama simba, unaachwa sebleni kama gaidi. Watoto wakikuona wanakimbia wote kwamba gaidi umerudi. Unapewa majina mengi, kitasa, mkangafu, uko pale pale nyumbani, uitwi baba, mkangafu umerudi, kitasa kimerudi. Tabu kubwa hii, kiwanda hicho tengeneza familia ndio shida huyu.
Asante. Lakini kuna wakati tunazungumzia swala la dawa za kulevya, nafikiri umegusia viongozi kwamba viongozi wanatakiwa waweke nguvu huko pia. Nakumbuka mkuu wa mkoa mstaafu Mheshimiwa Paul Makonda alifanya juhudi kidogo kwenye kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya, lakini mwisho wa siku tukaona zile juhudi zake ni kama zimeingia changamoto fulani hivi, akaishia njiani. Unadhani tatizo liko wapi?
Hawezi kufanya mtu mmoja, hawezi kuweka kijiko cha sukari baharini halafu bahari ikawa tamu. Inataka kufanya kazi kwa pamoja, kuungwa mkono kwa pamoja. Na sio kwamba hiyo jambo la dawa za kulevya kazi nyepesi. Yaani kama vile unalima kibarua cha mashamba ya mpunga. Hiyo ni vita ujue. Ndio maana wanaita mamlaka ya kupambana na kudhibiti. Ukisikia jambo kupambana ni vita hiyo tayari. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya pamoja. Peke yako utashindwa tu. Watu hawa wengine wanaoleta madawa kulevya hao wanauza, wamewekeza sana. Wamewekeza fedha nyingi. Nchi nyingine ndio wanaendesha serikali huko nje. Kwa hiyo sio jambo dogo, sio kwetu hapa. Nchi nyingine huko. Kwa hiyo wana nguvu ya kiuchumi pia. Mtu mwenye nguvu ya kiuchumi ana sauti. Ndio maana nilisema mahali fulani tajiri hata makanisani anaweza kuwatukana mkaona matusi utani. Kwa sababu hujui utani wake, hela hiyo. Unaweza ukaimbiwa baba una cha baba, wanasema amependeza na suti yake, sio hela ndio inayopendeza. Kwa hiyo wakati mwingine hii ni vita ya pamoja, sio Paulo Makonda peke yake. Paulo Makonda ni kama vile alikuwa anabeba kijiko cha sukari anaenda kutia bahari ya Hindi iwe tamu, maji yatakuwa chumvi tu. Nguvu ya pamoja, tukipambana tunashinda. Lakini ashukuriwe kwamba anakumbuka mpaka leo amesema kitu. Na ndio maana Mwalimu Nyerere hotuba yake moja amesema, mtu mwenye nguvu akikukanyaga, kama huna nguvu lakini kumwambia kwamba unanikanyaga pia huwezi. Tuseme tu, hata kama watu watasikia hawajasikia, tuseme. Vyombo vya habari vipo, tupaze sauti. Pengine mtu mwenye nguvu anakukanyaga kwa ubonge wake, wewe kadogo hivi mfupi kama mimi, pengine hajui kama amekukanyaga. Kwa hiyo mwambie, ndugu, unanikanyaga, aamue mwenyewe kwa ujeuri akukanyage au aache, lakini umemwambia. Ndio maana watu wanasema duniani, ili siku moja waseme tulisema hatukunyamaza. Kwa hiyo Paulo Makonda alijaribu hiyo akasema, na ni kwa kipindi chake. Kila jambo lina kipindi chake, kila jambo lina ufunuo wake. Ulikuja ufunuo ule akasema, lakini tuunge mkono sasa hizo juhudi, tuendelee. Peke yake Makonda asingeweza, peke yake rais hawezi, peke yake watumishi wa Mungu hawawezi, viongozi wa dini. Tanzania kwa pamoja, tukifanya kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, serikali, jamii, wazazi, viongozi wa dini, kila mmoja kwa nafasi yake, vyombo vya habari, tutashinda hivi vita. Tuseme, amesikia mtu hajasikia, tunasema. Paulo Makonda amefanya kwa nafasi yake, bado nafasi yangu mimi na wewe mtangazaji, tufanye kwa nafasi yetu. Vita hii tutashinda.